Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo naenda kukufundisha jinsi ya kufunga betri. Sawa eh? Kuna aina mbili za ufungaji betri, kuna series lakini pia kuna parallel. Kwa hiyo kuanzia leo, baada ya kutazama video hii, utaweza kufunga betri sehemu zote mbili, yaani upande wa series lakini pia upande wa parallel. Sawa. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa ujue ni kwamba betri zote, yani kuanzia N5, N10, N20, N30, 50, 75, 100, 150 na N200 zote ni volti ngapi? 12. Sawa. Betri zote huwa zinakuwa volti 12. Sisemi kwamba hakuna betri ambayo ina volti juu ya 12, zipo, lakini ni chache sana. Zile betri ambazo zinapatikana kwenye minara, nilisha kufanya utafiti nikagundua kuna betri nishai kuikuta ina volti 48, lakini nikwambie tu 90% ya betri nyingi sana ambazo zinauzwa madukani ambazo wewe utakutana nazo zote ni volti ngapi? Volti 12. Kwa hivyo nitegee vizuri sikio lako ili uweze kujua namna ya kuunga betri series na parallel. Na sio kila muda unatakiwa uunge series, lakini pia sio kila muda unatakiwa uunge parallel. Utaunga series kulingana na kitu ambacho unataka kukiwasha au sola yako inakuja kuchaji betri ya volti ngapi. Sola pia nazo zina volti. Kwa hiyo kitu kinachotoka juu kwenye sola kama ni volti 12, basi betri yako lazima iwe volti 12. Lakini pia kama inatoka volti 24 kwenye sola, basi betri yako lazima uunge volti 24. Kwa hiyo nitegee vizuri sikio lako mwanafunzi wangu, ili uwe fundi kweli kweli. Yaani nataka uwe fundi ambaye haushindwi na kazi yoyote. The only one thing you need to do right now, usisahau kusubscribe. Yaani ukisubscribe video zote ambazo mimi nakuwekea, wewe utakuwa wa kwanza kupata notification. Okay, volti 12. Sawa. Hii volti 12 nimesema ni betri. Yaani mfano wa betri yako ni hii hapa. Sawa. Hii ni betri positive negative. Hii ni volti 12. Sawa. Lakini kama unataka kuunga parallel, yani uungaji wa parallel ni hivi. Unapotaka kuunga parallel betri, maana yake ni kwamba positive na negative zinakuwa separate. Yaani kama betri ziko 7 unataka kuziunga parallel, maana yake positive zote zitakuwa kitu hicho kitu kimoja. Yaani betri 7 zile unachukua positive zote unaziunga pamoja na negative zote unaziunga pamoja. Hiyo ndo tunaita parallel. Lakini series inakuwa tofauti. Series kwa mfano, betri zinakuwa hapa mbili. Na nikwambie tu betri ikiwa moja hauwezi kuunga series. Lazima betri zianzie mbili na kuendelea ndo utaunga series. Betri inapokuwa moja, basi wewe unataka kufanya parallel huo mfumo wako. Kwa hiyo betri zinapokuwa mbili, maana yake ni kwamba utaunga hapa series. Kwa hiyo nitegee vizuri sikio lako namna ambavyo utaunga wewe series. Series maana yake ni kwamba nimekwambia kila betri ina volti ngapi? 12. Kwa hiyo maana yake hii ina volti 12 na hii pia ina volti 12. Sawa? Tunaelewana? Kwa hivyo sasa ukisikia tu series, series ni mfuatano. Najua nyinyi mmeangalia mamovie. Series ni mfuatano. Kwa hiyo unapotaka kuunga betri yako series lazima ujumlishe. Kujumlisha ni vipi? 12 jumlisha 12. Sawa? Maanake hapa utapata 24 volt. Sawa, tumeelewana? Kwa hiyo 12 ya betri la kwanza na 12 ya betri la pili utazijumlisha, utapata volti ngapi? 24. Sasa jinsi ya kujumlisha, unajumlisha jumlishaje? Hii negative na hii positive na hii negative. Katika kila betri kuna positive, negative, positive, negative. Kwa hapa tuna betri mbili, zote volti 12. Kwa ili ujumlishe upate volti 24, unatakiwa Hii negative ya betri ya kwanza iungane na positive ya betri la pili. Yaani kipande cha waya utatoa katika negative kitaenda kuunga kwenye positive ya betri la pili. Hapo ndo umefanya nini? Umejumlisha. Maana yake ukichukua multimeter ukapima hapa na hapa unapata volti ngapi? 12. Tumeelewana? Tuko pamoja? Hii ndo inaitwa series. Sawa? Lakini sasa unaweza ukakutana na betri, mteja labda yeye ana betri nyingi, ana betri 10. Anahitaji kupata volti 24 katika hizo betri 10. Hapo ndiko ambako unatakiwa unisikilize kwa umakini kabisa. Sawa? Yaani betri 10 na mteja wako anataka apate volti 24. Yaani volti 24 maana yake yeye ana inverter. Inverter nilishawahi kuwafundisheni, inverter kazi yake ni kubadilisha umeme wa DC kuwa umeme wa AC. Sawa? Kwa hivyo mteja amenunua inverter ya volti 24. Sawa, nitakuja kuwapeni darasa la inverter. Lakini leo nawapeni darasa la betri tu peke yake. Kwa hiyo betri zikiwa 10 unahitaji upate volti 24. Yaani inverter yako hii ni inverter ambayo inverter hii inapokea volti 24. Kosa kubwa sana ambalo utalifanya, inverter ya volti 24 ukaingiza volti 48. Sawa? Hii itakuwa ni kesi, manake inverter utaiunguza. Sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini unapokutana na inverter volti 12 basi ingie volti 12. Unapokutana na inverter volti 24 basi unatakiwa inverter ingie volti 24, usizidishe. Ukipunguza haiungui ila haiwezi kuwaka. Sawa? Okay. Inverter inasubiri power ya volti ngapi? 24. Na nilishakuwafundisha hapo awali nyuma kwamba betri ili upate volti 24 kuanzia betri mbili utaziunga series 12 jumlisha 12. Sasa mteja wako amenunua betri 10. Sawa? Nakupa mfano wa betri 4. Sawa? Hizi ni betri 4, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative. Mfano wa betri 4, lakini wewe umepewa betri 10 ili uweze kuziunga upate volti 24. Sawa? 12 volt, 12 volt, 12 volt, 12 volt. Sawa? Okay. Betri ziko 4 na sisi tunataka tutafute volti 24 tu. Inverter yetu inapokea volti 24 tu. Kwa hivyo sasa unachotakiwa kujua ni kwamba 12 jumlisha 12 ni 24. Lakini hapa tuna mabeti mangapi? Manne. Kwa hiyo ukichukua 12 jumlisha 12 jumlisha 12 jumlisha 12 utapata volti 48. Hilo ni kosa. Ukiunga series zote utapata volti 48. Ukija kuunga kwenye betri zako, kwenye inverter, sorry, kwenye inverter yako itafanya nini? Itaungua. Sawa? Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba uzingatie hiki kitu ambacho nakufundisha mwanafunzi wangu. Nimekwambia inverter ni volti 24. Kila betri ina volti 12. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa ujumlishe betri hizo mbili kwanza. Kwa hivyo utachukua betri hii ya kwanza. Kujumlisha utachukua waya itatoka kwenye negative itakuja kwenye positive. Sawa? Hizi betri mbili peke yake. Hapo ushafanya nini? Umeshajumlisha, maanake 12 jumlisha 12 umeshapata 24. Sawa? Hapa hizi betri mbili zinaweza kuwasha inverter ya volti 24. Lakini mteja wako kanunua betri 10, japokuwa hapa tuna betri 4. Ukiweza kuunga betri 4 upate volti 24, hautashindwa kuunga betri hata zikiwa 100 upate volti 24. Ndio maana nimekutolea mfano wa betri 4. Sasa baada ya kupata hapa 24 ambazo zilikuwa zinaweza kuwasha inverter yako ya volti 24, cha kufanya ili iendelee kutoka volti 24 hapa, hizi betri mbili zilizokuwepo, na assume kwamba hata zingekuwa 100 zote unaunga hivi, positive inaungana na positive, sawa, negative inaungana na negative, sawa. Kwa hapa tumepata nega, hapa tumepata positive. Kwa hiyo cha kufanya Hapa mwisho kwenye hizi betri za kwanza ambazo ulipata volti 24, maanake hii ndo hii tunaita supply. Hii ndo supply ambayo inatakiwa iende ikaungane, kwa sababu hii negative na hii negative na hii positive inatakiwa ikaingie kwenye inverter ili inverter ifanye nini? Iwake. Kwa hiyo hapa si umepata nega. Hii nega itaenda kwenye inverter na hii positive itaenda kwenye inverter, si ndio? Lakini wakati kabla ya kutoka hapa, manake kwenye hizi betri mbili ambazo zilizokuwepo huko ambazo umeunga parallel, sawa? Hata zingekuwa 20 zote unaunga parallel, manake positive negative zinakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo utachukua waya kutoka kwenye positive utakuja kuiunga kwenye positive ya betri hizi huku, sawa? Kwa mfano kama hapa positive ni hii hapa, utaiunga hapa na hii negative utakuja kuiunga hapa, sawa? Betri hata zingekuwa 20. Kwa kama hapa mteja wako ameona moto hautoshi, inverter huwa inatumia sana moto mwingi, sawa? Inanyonya sana moto kwenye betri. Kwa hiyo ikitokea umeme unakatika saa 5 usiku na bosi wako anataka umeme ukae 24 hours, sawa? Ataongeza betri nyingine. Akiongeza betri nyingine, positive negative, positive negative. Cha kufanya, umenielewa hapa? Unatoa tena hii positive na positive unaziunga pamoja, negative na negative unaziunga pamoja, inatoka hapa negative, inatoka positive, unakuja kuunga wapi? Hapa hapa. Positive utakuja kuiunga kwenye positive, negative utakuja kuiunga kwenye negative. Hivi jamani, mnanielewa kweli? Hapa tunatafuta volti 24, sawa? Inverter yetu ni volti 24, sawa? Na ndio maana nimekuambia unatafuta tu betri mbili za kwanza. Betri mbili utazijumlisha, positive itaenda kwenye negative, alafu itabaki positive na negative, hizo ndizo zinakuwa supply. Kwa betri zingine zote unaziunga positive pamoja, negative pamoja, zinaenda kuunga kwenye positive moja na negative moja. Jamani, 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 hivi mtakuwa mmenielewa kweli eh? Mtakuwa mmenielewa? I hope utakuwa umenielewa, lakini kama hunielewi, wewe rudisha video nyuma. Leo nataka niende polepole ili kila mtu aweze kuelewa. Hapa tupo kwenye beti, ndio kwanza tumeanza volti 24. Tutaunga volti 12, tutaunga volti 48, volti 96, zote hizi tutaziunga. Nikwambie tu, kama wewe ni kijana ambao unatamani sana kufanya kazi ya umeme, basi karibu darasani kwangu. Darasa liko Temeke jijini Dar es Salaam. Yaani ukija hapa miezi 4 tu inakutosha utambe mbele za watu kwamba wewe ni injinia wa umeme. Sawa eh? Darasa liko Temeke Pile, Dar es Salaam. Popote ulipokuwa ndani ya Tanzania, karibu sana darasani kwangu ili uwe fundi mzuri kabisa. Okay. Sasa tunaendelea part 2. Utaona jinsi ambavyo tumeunga volti 48 na volti 12. Sawa, usisahau kusubscribe. Thank you so much.